Amen, amen, amen. Ninaomba uketi katika kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana mbele za Mungu aliye hai, kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambaye ameifanya kuwa ya baraka, na ninamshukuru Mungu sana ambaye ametukusanya katika nyumba hii, na kwa ajili ya utukufu wa jina lake lipitalo kila majina. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu pia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili, usharika huu wa Mennonite Upanga. Ninakushukuru kwa namna kipekee Mheshimiwa msaidizi wa askofu kwa kupenda kunialika kuwa mnenaji katika siku hii ya leo ya Talanta Day, siku hii ambayo kwaya hii ya Talanta wana makumbukizi ya matendo makuu ya Mungu katika maisha yao. Nawashukuru wachungaji wote waandamizi wa jimbo hili la Upanga, lakini pia viongozi wote, baraza la wazee na idara mbalimbali, na kwa namna kipekee kabisa idara ya vijana. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaletee salamu nyingi kutoka kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mhasham Baba Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mheshimiwa msaidizi wa Askofu Chediel Luiza, katibu mkuu CPA Goodluck Nkini na viongozi wengine waandamini wa dayosisi wanafahamu kama leo niko hapa katika ibada hii na katika ushirika huu na kanisa hili la Mennonite Upanga, na wanawaletea salamu nyingi za upendo. Naomba mpokee salamu kutoka kwa viongozi wetu. Lakini pia niwaletee salamu kutoka usharika wetu wa Kijitonyama. Mimi naitwa Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, mchungaji kiongozi wa usharika wa Kijitonyama, ambako pia nimekuwa mchungaji katika usharika wa Kariakoo jirani yenu, na baadaye nikahamishiwa kule Kijitonyama. Salamu nyingi kutoka Kijitonyama, na lakini pia salamu nyingi kutoka familia yangu. Mama mchungaji hakuweza kushiriki pamoja nasi leo, ameshiriki pale Kijitonyama kwa sababu ya watoto wetu ni waimbaji wa kwaya na wana activity pia mchana baada ya ibada, kwa hiyo mama amebaki kwenye malezi. Lakini mpokee salamu nyingi kutoka kwa mama mchungaji, yeye ni nurse officer wa National Hospital hapo Muhimbili, na anawapenda na watoto wetu wote wanawasalimia. Tumsifu Yesu Kristo. Na nitumie fursa hii basi kuwatambulisha wachache ambao nimeambatana pamoja nao katika ibada hii kwa umuhimu wa siku hii ya Talanta Day. Kwanza ninayo kwaya ya vijana kutoka KKKT Kijitonyama, naomba wasimame wote. Asante sana. Mungu awabariki sana kwaya ya vijana. Asanteni kwa kuja kwenye huduma hii ya uinjilishaji. Lakini pia ninao wasaidizi ambao ninatumika pamoja nao. Yupo ndugu yetu Lucas Kaaya. Lucas Kaaya, asante, yuko pale. Yeye ni PA wangu, msaidizi wangu wa karibu. Mungu akubariki sana Lucas, Mwalimu Lucas Kaaya, kwa kupenda kushiriki nasi. Lakini tunaye mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Henry Lai. Mwinjilisti Henry, yeye ni mwinjilisti, mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu. Na namshukuru Mungu sana pia kwa kushiriki pamoja nasi hapa. Mwinjilisti Henry yeye pia ni mtheolojia, msomi wa theology, amesoma chuo cha theolojia Mwika. Na tunaye pia dereva wetu aliyetuleta hapa, ndugu yetu James Maina. Asante. Madereva mara nyingi wanakaa karibu na magari yao, wanaona anaangalia gari. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote ambao mmepata neema ya kuabudu pamoja nasi. Lakini pia nipongeze sana kwaya hii ya Talanta kwa kazi kubwa ambayo Mungu ameiweka hapa.
Lakini pia nimalizie utambulisho kwa kutambulisha ndugu zetu wa Tehama. Tunao Tehama team kutoka Kijitonyama. Kijitonyama ni usharika wa media sana. Tuko angani sana kuliko hapa duniani. Ya, tunaishi angani zaidi. Kwa hiyo wale ndugu zetu naomba watupungie mkono. Tehama kutoka Kijitonyama, asante. Lakini pia ibada hii iko live, na tangu tumeanza ibada tuko live kwenye channel zetu za kanisa, na tunafikia mataifa 180 duniani kote. Almost mataifa 180 duniani kote. Kwa hiyo hata baada ya ibada hii unaweza ukapata link na watu wengi wakashiriki pamoja nasi, wale ambao mngependa kufanya hivyo. Kama nilivyosema, leo ni siku ya Talanta Day au siku ya kwaya ya Talanta, ambayo pia ni kwaya ya vijana kama nilivyoelekezwa hapa na msaidizi wa askofu. Na neno ambalo linaongoza ni neno la kitabu cha Warumi mlango ule wa kwanza mstari wa 16. Warumi 1:16 ni neno kuu kwa ajili ya ndugu zetu hawa Talanta. Kwaya yetu ya Talanta wamechagua neno hili la utume. Neno la Mungu linasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana sionei haya Injili. Hilo ndio neno kuu ambalo kwaya hii ya Talanta wamelichagua kuwa neno lao lenye dira na mwelekeo wa jambo lao kubwa ambalo leo wanapenda kufanya hapa. Na kama tulivyosikia katika neno la pili, neno la mahubiri ni kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 24 mstari wa 10 mpaka wa 31. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 31. Kwa sababu ya ndugu zetu wanaoabudu na sisi online, na kwa kuwa saa zile tulikuwa tumepata shida na changamoto ya umeme, nitasoma mistari michache tu kabla ya kuanza kuhubiri kwa ajili ya wale ndugu zetu wa online, lakini kwa kuwa tulipata changamoto kidogo ya umeme katika somo letu la pili. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mji wa Nahori. Akapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, unywe nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyo nawe ndiye niliyemchagulia mtumishi wangu Isaka. Kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Betueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Basi yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akautua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha, akasema, na ngamia zako pia nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akatekea ngamia zake wote. Na yule mtu akamkazia macho, akanyamaza ili ajue kwamba Bwana amemfanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa maji. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa maji. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa maji, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili vya mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako nipate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti Betueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akasimama akamsujudia Bwana akasema, na atukuzwe Bwana Mungu, atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya ndugu wa bwana wangu. Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Laban, akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu huyo, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, siku hii ya leo ni siku ya kwaya yetu ya Talanta, na ni vijana ambao Mungu amewatumia katika huduma hii takatifu ya neno la Mungu katika zamu ya kuinjilisha kwa njia ya nyimbo. Na neno ambalo linatuongoza hivi leo, usionee haya Injili, usionee haya Injili. Na kwa sababu ya umuhimu wa siku hii, ili tuweze kupata activity nyingine ambazo zinapaswa kufanyika katika ibada hii, pengine nitahubiri kwa kifupi kwa dakika chache, nitafundisha lakini pia nitahubiri. Kichwa chetu cha mahubiri, kama unaandika unaweza ukaandika, kama unasikiliza unaweza ukasikia vizuri. Kichwa cha mahubiri ni maisha ni kuwekeza. Maisha ni kuwekeza. Maisha ni kuwekeza. Alafu kwenye bracket, nywesha ngamia maji. Nywesha ngamia maji. Nywesha ngamia maji. Maisha ni kuwekeza. Mtu angekuuliza maisha ni nini? Na nitafundisha kwa kifupi sana juu ya economic theology kidogo, kwa sababu tuna jambo hapa la kumtolea Bwana sadaka kwa ajili ya harambee ndogo ya kuwezesha vijana wetu. Maisha ni kuwekeza. Maisha ni kuwekeza, na kuwekeza ni maisha. Nyesha ngamia maji kwenye bracket. Wapendwa mabibi na mabwana, neno ambalo tumesoma ni habari za Rebeka binti Betueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori ndugu wa Ibrahim. Na ni habari za mtumishi wa Mungu aliyetumwa kutoka katika nyumba ya Ibrahim aende kumtafutia Isaka mke. Na Biblia inasema yule mtumishi wa Mungu akatoka, na alipokuwa njiani aliondoka na ngamia 10. Ngamia 10 zimebeba utajiri na mema kutoka katika nyumba ya Ibrahim.
Na nyumba ya Ibrahimu ambako Eliezeri ndiye aliyekuwa akiwa project manager wa familia, ndiye alikuwa meneja wa mali yote, msimamizi wa mali zote za Ibrahimu. Na amekuja na ngamia 10 zimebeba dhahabu, zimebeba almasi, zimebeba vitu vya thamani. Na utume maalumu ambao ametumwa Eliezeri ni kwenda kwa ajili ya kumtafutia bwana wake mke, apatikane mke wa Isaka, ambaye huyo mke wa Isaka atazaa ahadi ya taifa la Israeli ambalo Mungu amemwahidi Ibrahimu ya kwamba taifa litazaliwa ndani ya Sara. Kwa hiyo kuna promise, kuna fursa zinatafuta mtu. Binti mmoja miongoni mwa mabinti wengi anatafutwa ili awe mke wa Isaka. Lakini katika kuwa mke wa Isaka anatafutwa mtu ambaye atazaa taifa. Huku duniani mara nyingi fursa zipo. Swala la msingi ni namna gani ambavyo unakutana na fursa. Lakini kuna njia nyingi kabisa za kukutana na fursa, lakini njia kubwa kuliko nyingine zote ambazo pengine nataka kuzungumza kwenye ibada hii ya leo ni kuwekeza. Uwekezaji, kuwekeza. Kuwekeza sio kuwekeza fedha za bondi peke yake labda, au kuwekeza kwenye biashara au kuwekeza, no. Nataka kuzungumza uwekezaji according to the Bible, kulingana na Biblia na namna ambavyo Rebeka aliwekeza bila fedha wala dhahabu, lakini baadaye akapata dhahabu na fedha na nafasi ya kulizaa taifa la Israeli na kusababisha mchungaji Kimaro miaka elfu nyingi iliyopita kwenye madhabahu hii ya kanisa la Mennonite Upanga ahubiriwe. Ametengeneza address ya daima, anwani ya milele kwenye maisha yake. Uwekezaji. Maisha ni kuwekeza na kuwekeza ni maisha. Sasa Biblia inasema Eliezeri alipotoka katika nyumba ya Ibrahimu, akatoka akafika katikati, alipofika Mesopotamia, akawapigisha ngamia magoti penye kisima wakati wa jioni, wakati wanawake wanakuja kuteka maji. Na yeye pia alikuwa anaangalia fursa, angeweza akafika mchana, lakini si saa ya wanawake kuteka maji. Sipendi kukuchosha na falsafa nyingi, lakini nataka kukuambia hivi. Biblia inasema akasema moyoni mwake, yule jamaa aliyetumwa katika nyumba ya Ibrahimu, huyo mtumishi wa Bwana Eliezeri, akasema, kama Bwana akinifanikisha katika njia yangu hivi leo, yule ambaye anafaa avalishwe dhahabu na yule ambaye anafaa awe miongoni, awe mke wa bwana wangu Isaka, ni binti yule ambaye atakuja hapa, na nitamuomba anipe maji, ataninywesha maji, lakini ata add value, atakwenda extra mileage, ataenda zaidi ya pale, ataniambia nitaonyesha na ngamia zako maji. Basi atakaponywesha ngamia maji, huyo ndiye nitakayejua kwa hakika ya kwamba ni mke wa bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakati alipokuwa anazungumza hayo, ghafla Rebeka akatokea, na yeye ni binti mzuri, mzuri wa sura, mzuri kiwango cha kuandikwa kwenye Biblia. Unajua kuna wazuri hata mjaandikwa kwenye Facebook, kuna wazuri hata mjaandikwa kwenye Instagram. Ngojeni ninywe maji, manake mna sura za kuchosha. Kuna wazuri ambao hata mjaandikwa kwenye YouTube. Lakini huyu dada alikuwa ni mzuri kiwango cha kuandikwa kwenye Biblia. Na Biblia ninayosoma inaniambia alipofika mbele za yule bwana, akaenda moja kwa moja kwenye kisima, akaenda akateka maji, na alipokuwa anatoka yule bwana akamwambia, tafadhali naomba unisaidie maji, unipe maji ya kunywa. Yule dada akaenda akachukua mtungi wake Akampa maji. Alipomaliza pia akamwambia, nitawanywesha na ngamia zako. Na Biblia ninayosoma inaniambia akaenda akakimbia mbio spidi, akawa anachukua maji kwenye kisima, anakuja kuweka kwenye birika, anahakikisha ngamia zinakunywa maji. Biblia ninayosoma inaniambia ngamia zilikuwa 10 ambazo zinapaswa kunywa maji. Nazungumza juu ya maisha kuwekeza. Maisha ni kuwekeza. Na maanisha nini hapa kwa haraka? Ni kwamba Biblia inasema akaanza kuwanywesha ngamia maji, wakanywa maji mpaka ngamia wa mwisho. Ngamia wa kwanza akanywa maji, ngamia wa pili akanywa maji, ngamia wa tatu akanywa maji, mpaka wakafika ngamia 10 wakanywa maji. Mabibi na mabwana, katika historia ya viumbe na sayansi ya viumbe duniani, hakuna kiumbe kinachokunywa maji mengi kama ngamia. Sijui. Lakini ngamia anakunywa gallons za maji, debe za maji. Angalau ili ngamia aweze kujisikia amekunywa maji, anaanza kuanzia debe 6 za maji. Anakunywa maji ngamia. Na huyu dada alikuwa anaenda, anachukua mtungi wake, anaenda kisimani, anabeba maji, ananywesha ngamia mmoja baada ya mwingine. Hizo ni kazi za kujitolea ambazo hazina mshahara. Anawekeza muda, anawekeza muda na nafasi yake mahali ambako wakati mwingine unaweza ukaona kama hakuna kitu. Wasichana wengine walikuwa wanakuja, wanateka maji, wanaondoka, wanaenda nyumbani. Wakiwa njiani anauliza, mbona ulienda kabla ya Rebeka na umerudi kabla ya Rebeka? Anasema Rebeka naona amepata uchizi, ameonekana kuna Mwarabu mmoja, kuna Mwisraeli mmoja amekuja Mwebrania hapo ana ngamia zake, sio kazuliwa na nini, tunamuona kapata uchizi, anateka maji tu, ananyosha ngamia. Ananywesha ngamia maji. Ngamia wenyewe sio mmoja, wako 10 wanakunywa maji. Na hapa nazungumza juu ya nywesha ngamia maji, na usishindane na mtu kwenye maisha yake ambaye amewahi kunywesha ngamia maji. Mtu aliyenywesha ngamia maji anatofautiana na mtu aliyeteka maji ya ndoo akaondoka nayo nyumbani, au maji ya kunywa kwenye mtungi. Tofauti ya mtu aliyechukua maji ya ngamia na tofauti ya mtu aliyechukua maji ya mtungi ni kubwa. Wako mabinti, Biblia inasema ilikuwa ni saa ya wanawake kuteka maji. Ilikuwa ni saa ya wanawake kuteka maji. Waliteka wanawake wengi, hakuna anayejua jina lake. Jina la mmoja tunalojulikana ni la Rebeka. Kwa nini? Ni mwanamke aliyenywesha ngamia maji. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Waliofika kisimani jioni ile walikuwa ni wanawake wengi. Walioteka maji wakaondoka kwenda nyumbani ni wengi. Anayekumbukwa, aliyeandikwa kwa jina kwenye Biblia ni mmoja. Kwa nini? Ni mmoja aliyenywesha ngamia maji. Aliyevalishwa dhahabu ni mmoja aliyenywesha ngamia maji. Aliyepewa heshima ya kuzaa taifa ni mmoja aliyenyesha ngamia maji. Aliyewekeza. Wale waliteka maji hawakuwekeza kwenye maji. Huyu aliteka maji akawekeza kwenye maji. Na mimi nataka nizungumze asubuhi ya leo. Kuna watu ambao wanasema wana karama, wana kipawa, wana neema, lakini hawawekezi kwenye karama wala kipawa. Ukiwa mchungaji ni jambo moja, lakini lazima uwekeze katika uchungaji wako. Ukiwa mwimbaji wa kwaya au kwaya kama talanta ni jambo moja, lakini lazima iwekeze katika kwaya yao, katika hiyo kwaya. Ukiwa mama ni mama mwenye nyumba sawa, lakini lazima uwekeze. Wamama wanaoheshimiwa na waume zao ni wale waliowekeza. Mtu mmoja juzi akasema, zamani kulikuwa kuna wanawake ambao hata mume wake akichelewa halagi. Wake za huyu mchungaji mstaafu hapo, wamama wale walio mama mchungaji mstaafu, si mama mchungaji, excuse me kukuita mstaafu, lakini mchungaji mtu mzima.
Labda mama mchungaji mtu mzima, wakati ule mchungaji hayo ametoka misioni gani, atakuta mama anamsubiri ili aweze kuja kula. Hawezi kula bila mume wake kurudi. Je, wanawake wa sasa hivi wapo wanaosubiri waume zao mpaka warudi wale pamoja? Mtu mmoja kwenye mtandao akajibu akasema walisubiri mno na njaa wakafa. Walisubiri mno na njaa, njaa ikawaua. Alafu wakabakia wengine ambao basi tumsifu Yesu Kristo. Nazungumza nini asubuhi ya leo? Nazungumza juu ya kuwekeza. Ni namna gani umefanya investment, umeinvest katika karama na una invest bila majuto. Na wakati mwingine investment ambazo tunafanya wakati mwingine zinatuonyesha kana kwamba ni tumeinvest mahali ambapo hapana majibu, ha? Yaani hapana mwelekeo. Vijana wengi katika ujana, uwe ni engineer, umesoma, umewekeza katika taaluma, unayo nafasi ya kuwekeza katika taaluma yako. Kuwekeza ni pamoja na kuvolunteer muda ambao umetumia katika career yako, katika taaluma yako, umevolunteer, umeweza kuhakikisha ya kwamba unaelewa juu ya hicho kitu ambacho unakifanya na umewekeza kwa kiasi gani. Ni mwinjilisti, umewekeza katika huduma na karama kwa kiasi gani? Wakati wa kuwekeza sio wakati wa kulipwa. Problem ninayoiona mimi, naona watu ambao wanataka kulipwa wakati wa kuwekeza. Never. Wakati wa kuwekeza ni wakati wa kunywesha ngamia maji. Ngamia haisemi asante na haishibi. Haisemi asante na haishibi. Lakini mwisho wa ngamia, Biblia inasema hata ngamia walipokwisha kunywa maji, Biblia inasema ndipo yule mtumishi wa Bwana akafungua dhahabu, akamvalisha vikuku vya dhahabu, akamvalisha na hereni, akamvalisha na heshima. Nataka nikuambie, akampa na jina la kuwa mke wa Isaka, na leo ana umaarufu ni Rebeka aliyezaa mapacha, aliyezaa taifa mawili, akazaa taifa la Israeli, akazaa na taifa la Jordan, ambapo leo Jordan ni taifa watoto wa Esau, Israeli ni watoto wa Yakobo. Yule mama alizaa mataifa mawili ndani ya tumbo lake, alizaa mataifa mawili yaliyopo katika jiografia ya dunia leo. Huyo mwanamke anaitwa Rebeka. Baada ya ngamia kunywa maji. Pigie Jehova na makofi mengi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninasimama katika mimbari hii ya neno la Mungu na katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Nataka niwatie moyo wale ambao wamekata tamaa na kuvunjika moyo. Ambie wale ambao tayari mioyo yao imefika mahali wanataka ku give up, wanataka kukata tamaa. Kuna vijana ambao unaangalia maisha yako ni kama unayaona ni kama hayaendi, yani ndivyo sivyo. Unaona kama hayaendi, ulioanza nao kisimani wameshafika nyumbani, wameshainjika maharage, wewe bado huko kisimani unanyosha ngamia maji. Ninasimama kwenye madhabahu hii, subiri ngamia zishibe maji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh my God, oh my God, oh my God. Ukiniona leo niko kama nilivyo, unaweza ukanidharau, lakini kesho utaniheshimu. Subiri ngamia wanywe maji kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my God. Inawezekana hata biashara ya kwako. Pigie Jehova makofi mengi. Pigie tena Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Inawezekana unaniona leo bado sijafahamika, yaani bado sijawa maarufu, bado sijaweza kufikia mahali ambako wengine wamefika. Wengine wamefika na kuondoka haraka. Waache wale waliokwenda haraka waende haraka, lakini mimi ninanywesha ngamia maji, na baada ya hapo nitavaa dhahabu, nitavalishwa heshima. Oh my God, oh my God. Wako wapi wanawake wachache hapa wanasema ninavalisha, ninanywesha ngamia maji, nina watoto ninasomesha, nina watoto ninalea, nina watoto ninalipa ada. Huu mwezi wa 7 nimelipa ada, nimekopa vikoba vya kausha damu na hata sina senti 5 iliyobakia, lakini ninanywesha ngamia maji.
baada ya hapo nitavaa dhahabu. Wako wapi akina mama wachache hapa wangeweza kumpigia Jehova na makofi ya shangwe? Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Ukituona hatujafikia malengo yetu usitudharau. Tunasubiri ngamia wanywe maji. Ukituona bado hatujaitwa kwa majina kama wale wengine wenye majina yao, tunasubiri ngamia wanywe maji. Tumewekeza kwa kiwango cha kutosha na tunasubiri ngamia wamalize kunywa maji. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nataka nizungumze na mtu mmoja hapa ya kwamba hauko bure kwa jina la Yesu. Hauko bure. Mimi nakataa, hauko bure. Maisha yako hayako bure, kazi ya mikono yako haiko bure, mipango yako haiko bure, hauko bure. Kuna kitu ambacho unawekeza, na ninajua ya kwamba ngamia wanakunywa maji, na baada ya hapo you will never be the same again in the name of Jesus. Hautakuwa mtu ay. Watu wa Mennonite Upanga, mgempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Pigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya! Ni kweli biashara yangu bado haijachachamaa, biashara yangu bado haijachangamka, biashara yangu bado haijazalisha faida. Nataka nikuambie, biashara yako kama haijazalisha faida, usifunge duka, usihame hiyo biashara, usiende ukafunga ukasema sasa mimi naona hapa hapazaliwi kitu. Na kuambia kwa neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu hii, ni ngamia wanakunywa maji, ni ngamia wanakunywa maji, ni ngamia wanakunywa maji. Wewe sio fungu la kukosa, wala huna roho ya kuchelewesha, wala huna roho ya kuchelewa. Kuna kitu kinatokea. Sijui nione watu wachache hapa ambao wanasema kuna kitu kinatokea katika maisha yangu. Ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Ninatangaza hivi leo, hauko bure kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kitu kinatokea. Oh my God, oh my God. Mabibi na mabwana, ninataka kusema na vijana wachache walioko hapa ambao wanatumika kanisani, wanakuja kanisani kutumika kwa ajili ya kwaya, wanakuja kutumika kanisani kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya maombi. Vijana wengine wanasema ni kama wamepoteza muda. Na waambieni, haujapoteza muda, ngamia wanakunywa maji. Oh my God, oh my God. Wako wapi vijana wachache? Hebu nisaidie kuwatikisa vijana wawili watatu. Kijana, mwangalie kijana mwenzako, mwambie we, ngamia wanakunywa maji. Mwambie tena, ngamia wanakunywa maji. Oh my God. Mwambie tena, nywesha ngamia maji. Mtikise, mwambie nywesha ngamia maji, wala usiogope. Mwaka jana umepita, mwaka juzi umepita, mwaka uliopita umepita, nywesha. Ayayayaya. Wako hapo watu wachache hapa ambao wanaelewa sawa sawa. Nasema nywesha ngamia maji kwenye kazi ya mikono yako, nywesha ngamia maji kwenye karama na kipawa, nywesha ngamia maji kwenye huduma, nywesha ngamia maji. Wamekucheka watu, shauri yao, subiri ngamia. Haleluya! Wengine watakuona kesho. Oh my God, usiishi leo, ishi kesho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema haleluya. Maisha sio kamari. Sije ukajaribu ukafikiri maisha ni kamari, wala usibeti maisha. Maisha ni uwekezaji. Maisha sio kamari. Walikuja watu na ndoo, wakaenda wakabandika maharage, wakapika kande zikaiva. Rebeka hajarudi nyumbani. Lakini nataka nikuambie, Rebeka aliporudi baada ya ngamia kunywa maji, alizaa mataifa mawili yaliyoko kwenye uso wa ramani ya dunia. Wewe ambaye kuna jambo halijatokea kwenye maisha yako, umehubiri kanisani, hauitwagi bado hata kwenye jumuiya. Unahubiri, una kipawa, haujajulikana. Unaimba, haijajulikana hata unavyokwenda. Unafanya biashara, havijajulikana. Unasoma na umesoma, havijajulikana. Hey! Subiri ngamia wanywe maji. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Ninasema ngamia wanakunywa maji. Ninaiona kesho yako kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, na kutabiria kesho yako ina maana kubwa sana katika maisha yako. Wako wapi vijana wa kesho hapa?
Ningetaka nione vijana waliobeba kesho katika maisha yao. Wako wapi vijana waliobeba kesho? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Mwambie kijana mwenzako, nisubiri kidogo ngamia wanywe maji. Unasema sijaoa, unasema sijaolewa. Subiri ngamia wanywe maji kwa jina la Yesu. Unasema sina uwezo, unasema sina karama, unasema nimechelewa. Hicho kigari chako unachoendea umenitangulia tu. Mimi nasubiri atakayotoka mapya kuliko yale ambayo yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Ngamia wanakunywa maji. Hivi kuna vijana kwenye ibada hii ambao wana jambo fulani wanasubiri? Hivi kuna vijana katika ibada hii ambao wanasema kuna jambo ambalo ninasubiri katika maisha yangu? Ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Haleluya! Wako wapi wanawake wanaonywesha ngamia maji? Wako wapi wanawake wa Kitanzania wanaonywesha ngamia maji? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Wapendwa, usikate tamaa. Usiangalie watu waliokuja na ndoo wakaenda nyumbani wakachemsha maharage yakaiva, waache waende. Maisha yana Mungu. Maisha yana Jehova. Point za msingi na falsafa za msingi. Kwanza, maisha sio kamari. Nasikitika vijana wengi baadhi ya vijana wengi wanapenda red made. Life it is not about red made. Msitafute red made kwenye maisha. Usitafute vitu vilivyoandaliwa. Ni aibu kijana anaambiwa kuna shamba Bagamoyo, kuna shamba Kibaha, alafu anasema kuna mto, umeme umefika, maji yamefika. We kijana gani au msukule? Unataka nani wa kukutengenezea barabara? Unataka nani wa kutengeneza miundombinu ya umeme? Unataka nani wa kutengeneza daraja? You must go there. Lazima uende pale. Maisha ni uwekezaji wa muda mrefu. Lakini pia kuna watu ambao kwa bahati mbaya sana ni watu ambao wanabeti maisha. Yaani maisha yako unayaweka kwenye meza ya kamari. Kwa hiyo yakiliwa yanaliwa yote kwa sababu ya uharaka wa kutaka vitu vya haraka. Huna sababu ya vitu vya haraka kabisa. Wamama mliolewa kwenye ndoa, kuna kipindi ambacho hata haupendwi, hata ufanye nini hawakutaki watu. Mume wako hakutaki, familia haikutaki. Usiogope. Mungu amekupa watoto, nywesha ngamia maji. Nywesha ngamia maji. Kutakiwa hautakiwi, lakini kama kuna ngamia zinyweshe maji, zitakuvalisha dhahabu. Mama mmoja juzi aliniaga, alikuwa anakwenda Uingereza kwa harusi ya binti yake. Alikuwa na watoto Mungu alimjalia watoto wa kike. Akanyanyaswa kwenye ile familia. Kuna makabila ya Kiafrika ambayo kama mtoto wa kiume hajatokea ni kama bado hakujazaliwa mtu. Akanyanyaswa miaka ile. Akateswa mpaka sisi tukamuona akiteswa. Na juzi binti yake ameolewa na Mwingereza. Na yule binti yake ni raia wa Uingereza. Amesoma na PhD Uingereza. Alifaulu kwenye shule za Kayumba hapa, lakini alienda mpaka ameenda kusoma kwenye university ya Uingereza. Na baadaye amewekeza maisha yake Uingereza. Juzi amemtumia mama tiketi. Nikamwambia mama, nakuomba ukiwa airport tumpiga picha zinazoeleweka, tuweke kwenye grupu ya kijiji. Tuweke kwenye grupu ya kijiji. Na nikamwambia naomba na tiketi yako nikusaidie kuirusha kwenye grupu la kijiji na usharika wenu, usharikani kwetu kijijini. Watu waliona ulivyonyanyaswa, lakini ngamia wamekunywa maji. Hey, hata ngamia walipokwisha kunywa maji, hata ngamia walipokwisha kunywa maji. Huyo mama Alivalishwa dhahabu. Akaenda Uingereza, tena binti yake akamwambia tafuta na wamama wengine wa kukusindikiza, tutakulipia tiketi za watu 10. Nikamwambia sasa wewe usichukue tu wale ambao hawajakusema nusu kwa nusu, marafiki zako nusu, nusu nyingine peleka wale ambao walikusema vibaya mno, waende waone, wajue ya kwamba Mungu anaishi. Oh my God, wako wapi wanawake wachache hapa wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe? Hallelujah. Wamama, nataka niwaambie, ngamia wanakunywa maji. Ngamia wanakunywa maji. Subiri ngamia wamalize kunywa maji. Nataka niwaambie hivi, vijana wenye karama, vijana wenye huduma, vijana wenye vipawa, kama kuna makosa mtakayofanya katika karama na kipawa mlichonacho, ni kucheza kamari na karama na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yenu. Inawezekana una neema ya kuhubiri, ya kufundisha neno la Mungu, na neema ya kuimba, una neema ya biashara, ni mfanyabiashara, una neema ya biashara, una neema ya kuwa kiongozi, una neema, una kibali, una influence ya kisiasa ndani yako. Lakini hakuna kitu kibaya kama kuanza kucheza kamari. Kabla ya mambo mengine yote, kitu cha kwanza, Mungu anapokupa kipawa, Mungu ni Mungu anayetaka kuona uwekezaji ndani ya kitu ambacho amekupa. Wekeza kwanza. Usitafute faida. Usitafute jina. Wekeza kwanza. Na usiogope wale wengine walioondoka na ndoo. Subiri wewe kisimani, hauondoki na ndoo peke yake. Unaondoka na dhahabu, unaondoka na jina, utazaa mataifa na unafikia mataifa. Tunatofautiana. Tunatofautiana. Mimi nilikuwa mwinjilisti, mhubiri. Ninahubiri, suruali yangu moja, kiatu changu kimoja. Natembea kijiji kwa kijiji huko Moshi. Sasa kwenye fellowship, tuliokuwa kwenye fellowship, wakaondoka vijana, wakaja kwenye magereji hapo Tandika, wakapatapata hela. Wengine wakafanya biashara za boda. Sisi Moshi tunapakana na mpaka wa boda huko Moshi. Kwa hiyo wengine wakaenda boda wakapatapata hela. Wengine wakaacha uokovu, wakaanza kuuza bia boda. Tulikuwa tumeokoka nao, kaenda kuchukua boda huko custom, wanaanza kuuza bia huko vijijini, wakajenga vijumba vyao vya mabati na huko chini wamejenga na matofali ya udongo, wakapiga floor. Hey, walipokuja tena kanisani wakanikuta bado na suruale moja, nyumba ya makuti, ngamia wanakunywa maji. Sasa tukaendelea na fellowship yetu, bado nimeokoka, bado Yesu ni Bwana, nampenda Yesu. Mimi nimeanza kuhubiri. Hii Biblia unayoiona hapa ni ya mwaka wa 90. Hebu vijana ambao wamezaliwa baada ya mwaka wa 90, yani hii ni Biblia ya mwaka wa 90. Sasa naomba wale ambao wamezaliwa baada ya mwaka wa 90 ambao ni wadogo wa hii Biblia wasimame. Wadogo za Biblia yangu, wadogo wa Biblia yangu, vijana wote wadogo wa hii Biblia msimame. Simeona nusu ya kanisa bado ni wadogo wa hii Biblia yangu. Sasa wewe hujazaliwa, mimi nahubiri. Naomba uketi. Yaani hujazaliwa, mimi naye hii Biblia. Yaani hii Biblia ni ya mwaka wa 90. Ninahubiria tangu mwaka wa 90 hii Biblia hapa. Nilikwenda Marekani nikaenda nayo. Unajua kwa nini? Kwa sababu nilipokuwa nimeokoka nayo hii Biblia imelala kwenye nyumba ya makuti. Makuti yenyewe yametoboka, mvua inanyesha. Nachokilinda ni hii Biblia. Ambia Mungu, ndani ya hii Biblia umeahidi hautaniacha. Umeahidi hautanipungukia. Umeahidi. Sasa wale ndugu zangu wengine walioacha wokovu, wengine wakaanza kuuza bia na nini, na wengine waliobaki kwenye fellowship, mimi nikawa sijabarikiwa, ndio maskini vibaya mno. Kukapitisha uvumi kwenye fellowship, ufunuo. Yaani sijui kama ninyi mmekuwa na ufukara. Yaani ufukara wako hata hujawahi kuzushiwa kitu. Kukatokea uzushi kule kwenye fellowship yetu. Huyo mwinjilisti Kimaro akikuwekea mkono anakuachia roho ya umaskini. Kwa hiyo hata nikisalimiana na mtu ukifika Bwana asifiwe, anaweka mkono nyuma. Si akagusana na wewe. Yaani tulifikia hapo. Na mimi kweli nikijiangalia nasema Mungu, what is this?
Mungu alinijibu katika mambo haya mawili, katika kitabu hiki cha Ufunuo cha Mwanzo, lakini pia katika Injili. Mungu akasema hivi, akaniambia wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu. Nisikilize sawa sawa, kama kuna kijana ambaye ame give up kama mimi. Wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu, na Yesu amekaa nao siku tatu bila chakula. Mpaka Filipo alikuwa na njaa, akahesabu mikate na samaki kwenye begi la shule, school bag ya mtoto aliyekuwepo pale. Alikuwa na njaa ya kutosha kiasi cha kupiga chabo kwenye school bag, akahesabu mikate, akahesabu na samaki. Alikuwa na njaa ya kutosha. Lakini Yesu alipomwambia Filipo, leta hizo mikate na samaki wachache, akawabariki, aliwaambia wanafunzi, waketisheni watu chini. Watu wakaketi. Walipokwisha kuketi, akawaambia waandikieni chakula. Watu wakaanza kula, kila mtu akala akasaza. Ndipo wale 12, wanafunzi 12 walikuwa ni wa mwisho, waliwekeza. Biblia inasema wale walikula kwa sahani, lakini wanafunzi walibeba kila mtu tenga moja. Tenga, nyinyi mnaofahamu matenga ni makubwa kuliko hayo maspika hayo meusi hapo. Tenga. Kwa hiyo Mungu akaniambia, nimekutuma kama mtumishi wangu, wape watu wale kwanza, wabariki watu wengine kwanza. Na ilikuwa nikienda kumwombea mtu, Mungu anambariki. Anamwambia Mungu, mbona wengine nikiwaombea wanabarikiwa, mbona mimi sibarikiwi? Ananiambia subiri ngamia wanywe maji. Sasa ngamia walipokunywa maji, ndio mchungaji huyo Kimaro mnayemuona hapa. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Na bado. Unajua kwa nini? Na bado hata sasa kuna ngamia ninanywesha maji. Hata kesho Jumatatu nitakwenda shambani kwangu, kuna ngamia nanywesha maji. Hata kule nyumbani kwangu kuna ngamia nanywesha maji. Kiwango kile ambacho Mungu anataka nifike sijafika, lakini kwa neema ya Mungu natazamia kufika, maana ngamia wanakunywa maji. Sasa ikatokea from nowhere, nikaitwa kwenda kutumika Washington DC. Nimeitwa kabisa kwa wito maalum, mhubiri, Marekani yote imetangazwa, matangazo yamerushwa, nimepelekewa tiketi za Emirates, tiketi ya ndege, VIP, natua Dubai, naondoka Dubai, naingia Washington DC. Kabeba Biblia yangu, nikaondoka nayo. Nikafika DC kwenye semina kama hii, kule wana vishikwambi, sijui wana vilaptop, sijui wana visimu, wana Biblia zao za kielektroniki, Biblia mpya mpya. Mwingine akaniambia, mchungaji, nimeona Biblia yako ni imechakaa, kwa hiyo nimekununulia mpya. Nikamwambia achana na hiyo kwako. Hii niliyolala nayo kwenye nyumba ya makuti ndio nimesema ipande ndege ije Marekani, na ndio nimekuja nayo hapa Mennonite leo. Mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Nikatoa ushuhuda. Nikamwambia hii Biblia imesubiria ngamia zikanywa maji. Mimi nilikuwa sio mtu wa kuitwa hapa. Nilikuwa hata sifai. Nilikuwa hata sijulikani, sikutakiwa, sikuwa hata na jina, sikufaa. Lakini nataka nikwambie, ngamia wakinywa maji, tofauti ya wale waliokuja kisimani ni kubwa. Na mimi nataka niwaambie tofauti ya engineering, yani wewe umesoma civil engineering, mmegraduate sijui watu elfu ngapi Tanzania paia, East Africa mmegraduate paia civil engineering wangapi? Mmegraduate watu wa pharmacy wangapi? Mmegraduate madaktari wangapi? Mmegraduate wa theolojia wangapi? Hiyo haijalishi. Ni wale wachache watakaoamua kuwekeza kwenye taaluma walio nayo, hao ndio watakaokuwa na kesho, watakaoweza kuandika historia. Haijalishi mmekopa kwenye benki moja mikopo ya namna gani. Nataka niseme kisima kile ilikuwa ni jioni, wakati wanawake wanakuja kuteka maji, hakuna mwanamke mwingine aliyeandikwa kwenye Biblia, ni yule mmoja aliyewekeza. Nataka niwaambie ninyi ambao mmebabaishwa, unafikiri una kisirani, mambo yamechelewa, unafikiri uende kule Moshi tunasema uende ukaoge na magadi, unatamani uende ukatambikiwe. Nataka nikwambie hauna kisirani.
Ngamia ameshafika wa saba, bado kidogo. Ngamia wakimaliza kunywa maji utaona. Biblia inasema hata ngamia walipokwisha kunywa maji. Sasa haitokei tu kama muujiza, never. You must invest in your capability. Lazima uhakikishe unafanya investment. Kama ni mchungaji, how many hours per day you have for prayer? Nimesikia hapa mna mafungo ya siku 24. Unashirikije kwenye maombi? Unafunga kiasi gani? Unyweshe ngamia maji. Unahudhuria ibada kiasi gani? Unatengeneza self discipline yako kiasi gani? Ni namna gani umewekeza kwenye adabu? Wengine tumewekeza na tunajua ni ngamia wanakunywa maji. Hata ukikosewa unaomba radhi. Wewe unatafuta kila saa, wamenionea. Hey, na hata kama umeonewa, kwa mtu mwenye malengo unaonewa na dunia inakuona umeonewa, alafu unanyosha mkono unasema naomba radhi sana, nisamehe, kumradhi, nina mahali ninaenda. Mtu anayeweza kusimama akaangalia uwekezaji wa kipawa na karama zake, sio mtu wa kubabaishwa na maneno ya ovyo ovyo. Huwezi kukuta mtu hapa amesusia kanisa, huyo achana naye, huyo ni wandoo. Yaani amesusia kwaya, huyo ni wandoo, mwacheni. Kwa nini? Mwalimu alinikosoa kwenye step. Achana na huyo mtu amebeba mtungi wa maji, tena hata mtungi wenyewe umetoboka. Achana naye, mwache aende. Sauti ya kwanza, Mungu ataleta mwingine. Kama ni ataleta mwingine, Mungu ataleta mwingine. Hayo makofi hayatoshi, piga tena, haleluya. Unaringa. Mungu ana watu. Lakini nataka nikwambie kuna ambaye mpaka mnakaa kikao cha viongozi mnamfukuza, alafu mazoezi jioni huyo hapa. Wewe si tulikwambia usisema basi bwana, mimi hii saa nimeitenga kwa ajili ya Mungu wangu. Mwe adhabu yenu ipo, nitakaa pale kwenye benchi nitamaliza. Siku nyingine anawaletea ubuyu, siku nyingine anawaletea karanga, siku nyingine anawaletea mandazi, kesho yake mmemsamehe, anaendelea kwenye kwaya, sauti ya pili, sauti ya tatu. Lakini nataka nikwambie kama amewekeza kiasi hicho, ataondoka hapo kwenye kwaya, haondoki na mkosi, haondoki na balaa, anaondoka akiwa amebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema haleluya. Ukituona tunatoa sadaka za gharama, si kwamba tuna fedha, hapana. Tunanywesha ngamia maji, tunatumia extra extra. Nimesikia leo mna mgeni rasmi hapa. Si kwamba hakuna watu wengine, wako wengi tu, lakini atakachokifanya hapa ni kunywesha ngamia maji. Kuna ambao mtawasapoti hawa vijana katika kazi zao wakati tutakapoanza changizo lao. Nataka nikwambie ni kunywesha ngamia maji, hata kama tumeahidi, si kwamba tunazo. Tunanywesha ngamia maji. Tunajua ngamia ikishakunywa maji, dhahabu ni haki yetu, urithi wa nyumba ya Ibrahimu ni haki yetu, na maisha ni haki yetu. Washindi wachache wangesema amina, halafu angempigia Jehova na vigelegele vya shangwe, haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, nataka kumaliza kwa kusema hivi. Use your time, tumia muda wako kwa ajili ya kuwekeza. Ukiwa una karama inahitaji uwekezaji. Ikiwa una akili yoyote, elimu yoyote inahitaji uwekezaji. Unahitaji kuwekeza tu. Una biashara ya mama ntilie, wekeza. Wekeza maarifa, sio kwenda kukopa hela. Wekeza. Kuna watu wachache walitoka vijana kama ninyi, walitoka kwa Israeli, wametekwa mateka, wakapelekwa Babylon, Shadrach, Meshach na Abednego. Na ndipo pamoja na Daniel wakawekwa kwenye nyumba ya mfalme ili wafundishwe elimu ya kifalme. Lakini waliwekeza ule muda waliutumia kwa uwekezaji. Wakasema sisi hatutakula chakula cha mfalme, vyakula vilivyosongomolewa, hatuli vyakula vya kigeni. Wakamwambia yule jamaa, tupe mtama na maji tu kwa miaka mitatu. Miaka mitatu mtu hali, kuna wali, kuna pilao, kuna kitimoto. Alafu ni vijana, unajua vijana wana appetite kidogo. Bwana asifiwe. Niliwaona mlipokuwa mnaimba hapo, lakini nikajua ni nguvu ya appetite.
Kwa hiyo wale vijana wamewekeza kwenye nafasi waliokuwa nayo, wamewekeza, ni uwekezaji tu. Miaka 3 hawali chakula cha mfalme, wanatengeneza discipline. Walipoitwa mbele ya mfalme, Biblia inasema walifaa mara 10 zaidi, mara 10 zaidi, mara 10 zaidi. Kesho ni Jumatatu. Mimi sijajua Mungu ameweka nini kwenye maisha yako. Na katika mahubiri haya unaamua kuteka ngamia wanywe maji kiasi gani? Unaitenga miaka mingapi? Unajua kuna wengine mnataka kesho. Yaani, na ningehubiri hapa pokea injili kesho. Kesho hamna hiyo habari wala mwakani. You need time. Mwambie jirani yako kwa Kiingereza, you need time. Yes, in English, you need time. Unahitaji muda. Hawa waliwekeza kwa miaka 3.5. Yusufu aliwekeza katika maisha yake tangu anatoka kwenye nyumba ya Yakobo na miaka 15 mpaka anakwenda kuwa waziri mkuu wa Egypt 15 years. Gerezani alispend 3 years, miaka 3, ngamia wanakunywa maji. Ana hekima, ana maarifa, ana neema, anategemea kufikia ulimwengu, lakini some years Yakobo katika nyumba ya Laban aliwekeza miaka 7, mke wa kwanza akarushwa, 7, mke wa pili 14. Vijana waliowahi kuwekeza maisha yao. Alafu miaka mingine 6 ikawa miaka 21, ndipo anapotoka kwenye nyumba ya Laban akiwa tajiri. You need time. No way. Usiniambie mambo ya kesho. Kesho ni kamari. Na hiyo roho ya kamari kwa vijana wa Kikristo naikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. No, you need time. Unahitaji muda fulani ambao unautenga, unasema ifikapo 2029, ifikapo 2030, mimi naweka discipline ya kufunga mara moja kwa wiki, mara moja kila Ijumaa. Ninaweka discipline hii kwa miaka 5, kwa miaka 10. Nataka kufika mahali fulani baada ya miaka 10. Mwache roho ya kamari. Nataka kesho. Nataka kesho itokee tu. What do you think? Una 2030 umepanga nini? 2035, 2040. Juzi nimetoka Dodoma, nilialikwa kule Dodoma. Nikaenda huko. Tumeenda kufungua mpango wa kiuchumi wa nchi hii, dira 2025, 2050, miaka 25 ya dira ya kitaifa. Tulikuwa na Mheshimiwa Rais na entire management ya serikali na wa mabalozi na watu wengi. Tulikuwa pale Dodoma. Tumefungua na Mheshimiwa Rais alifungua hiyo dira. Na ukisoma dira ina mwelekeo wa miaka 25. Ni mpango wa miaka 25 wa kitaifa tumeuweka pale. Na mpango huu 90% ya kutimizwa kwake ni vijana. Ndio rasilimali kubwa katika huo mpango wa dira ya 2050 ni vijana. Sasa kijana ambaye unakaa kwenye meza ya kamari, unataka kubeti maisha, unataka kesho asubuhi itokee tu, haujawekeza, haujatengeneza discipline, haujawahi kutumika hata bure. Ninawapongeza sana kwaya hii ya Talanta, wapigieni makofi mengi. Wamewekeza muda wao, wamewekeza nafasi yao, wamesubiri kwenye malango haya, wamesubiri kwenye madhabahu hii, na hawataondoka bure. Mungu atawabariki kwa makwaya, lakini Mungu atabariki mtu mmoja mmoja. Kila mtu mmoja mmoja atabarikiwa, hata kuwa bure. Na msiogope, hata kama bado maisha yako hayasomi, usiogope. Ngamia wanywe maji kwanza. Tumsifu Yesu Kristo.